Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi yanaanza kujibiwa.
Yes.
Mfalme akakosa usingizi baada ya watu kuwa kwenye maombi, baada ya watu kufunga na kuomba, usingizi ukaondolewa.
Hey.
Jamani, hata roho ya mfalme ni mali ya Bwana.
Hiyo. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Hata roho ya mkuu wako wa kazi ni mali ya Bwana.
Amina.
Waliokuonea leo hawatalala. Nasema hawatalala.
Yes.
Nasema hawatalala.
Yes.
Nasema hawatalala.
Amina. Ndio.
Mfalme akasoma kwenye kumbukumbu zake, akapekua, akaona Hamani alifanya vizuri mahali fulani. Kuna watu wanataka kumwekea mfalme mikono. Hamani akatoa taarifa. Mfalme akasema, ni kitu gani huyu mtu alifanyiwa? Ni kitu gani alipewa? Ni zawadi gani alipewa kwa tendo hili? Wakasema hakuna, hakupewa kitu cha aina yoyote. Akasema, mtu ambaye alitoa habari zangu za kunitetea mimi katika hukumu mbaya ameachwa hivi hivi, haiwezekani.
Hiyo. Hey. Hiyo.
Maombi yanaanza kujibiwa, hukumu inatenguliwa.
Yesu. Amina. Yes, mama.
Hamani akaitwa, akaulizwa, hivi nikitaka kumfanyia mtu heshima, kumheshimisha, nimfanye fanyeje?
Hiyo. Hey. Hiyo.
Hamani alitoa ushauri wa nguvu, akasema mtu huyo apande farasi ya mfalme, mtu huyo apewe pete ya mfalme, mtu huyo afanyiwe hivi, mtu huyo avae suti hii, akijua moyoni ni yeye.
Yes. Yesu. Hey. Hiyo. Hiyo. Hey. Hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maadui zako hukumu waliokuhukumu wataitengua wenyewe bila kujua, wataitengua wenyewe bila kujua.
Hey. Amina. Yes, mama.
Waliokuhukumu watatengua wenyewe, watatengua wenyewe, watatengua wenyewe bila kujua.
Yesu. Jina la Yesu. Hiyo hiyo. Watengua. Hiyo. Yes.
Haya maana ni maandiko nimeyasoma. Nikasema, mbona haya mambo yanatisha?
Hiyo.
Mbona mambo yanashangaza? Hamani akatoa ushauri mwingine mbadala tena wa kumfeva yeye, maana yajua hivi vitu ni vya kwangu, ni vyangu, ni vyangu, ni vyangu.
Hiyo. Yes.
Mimi sio karibu na mfalme, mimi sio mfalme ananijua. Huyo mtu huyo apewe farasi, afanyiwe hivi.
Hey.
Akaambiwa mtu huyu ni Mordekai.
Hey. Tina. Yes.
Imekuwa hivyo tena.
Hiyo.